What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently back here in Vihiga. I came here to see this, to oversee this work that is ongoing here. I've been doing here a painful story, a story of renovation. I will tell you, and I will repeat again and again, that the journey of renovation is always painful, it always hectic. Unapatanga inakurudisha nyuma kivyake. You can see our house here. Tumejenga hii, tumefanya renovation ya hii nyumba. In fact, if I was not updating these videos, if my client happens to come back here, what he left here and what he will get are two different things. Sawa sawa. So the journey has been hectic but expensive. Has been nice, I will say, but very expensive to the owner of this project. However, I'm glad and happy that currently we will confidently say that he is getting what he really maybe admired from the beginning. Just little things that zimenishinda kutatua, and I always state them in most of my videos, but it has been an amazing journey. Look at that roof from this point. This is the roof that we have done, and it has really come out very nice. So I want to go there. I want to show you. I think we are now done with the house. Sasa tunaenda next step. Tunaanza mambo ya blundering. Tutakuwa tunafanya blundering anytime from now. After blundering, I asked my client and he agreed. Once we are done with blundering, we will be doing the skimming. Alafu ndio hizo vitu zingine sasa zinaweza kuja. The reason being, I want my client to now get morale and push himself to achieve this dream. A dream of owning a beautiful house, a beautiful home. Look at that roof. Watu mwingine atasema maybe mimi napenda tu kusifia kazi yangu, but look at that house. Sijui kama mnaiona vizuri kwa sababu hii kamera yenye natumia huwezi zoom, but look at it. It's an amazing house. We have really done a good work here. My team is here, literally. Let me go there niwaonyeshe tu nyumba yenyewe so that people can judge me from what we have done here. Currently, I told you the journey of renovation involves a lot of things. Sasa tena inapita hata nyumba unaweza pata imekuweka mahali tumeweka client hapa. Maybe let me just show you. You can see we want to build here a retaining wall. Hata washafanya blinding. So this is our house. It is there. Tumemalizana na mambo ya ile yenye ilikuwa ya ndani ya kufanya hapa na pale huko ndani. Now the team is here. We have done some excavation. Bado inaendelea, itakuwa inaendelea tu tufikishe pale kwa tank. But now tumemaliza pande ya juu na tunaanza safari ya kujenga retaining wall just to ensure that as we leave this space, this house is safe. Sawa sawa. The reason for this little excavation that we have done here is because this ground was up. So ni kama ilikuwa inamwaga maji huku na hiyo maji ina affect nyumba. So we decided, or we sat down with the client and said, what if we try, because it is very difficult for me to control your foundation. Unaona roof nimebadilisha, nyumba nimeipea height, hata kama madirisha haijasonga juu, but you can see now the uniformity is, it now at least makes sense, that walling. Foundation ndio ilikuwa ngumu kwa sababu ndio uinue foundation lazima nyumba iende chini, and we didn't want to go into those steps. So we said, since there is a slope like land, why can't we just excavate and try so that this place, hii nyumba yetu inakuwa at least tuko na ka level. Sasa next time client akiwa na nguvu, hata akiamua weka hapa cabros ziingie vizuri, na kuambia itatokea vizuri sana, hata mtu akikuja hatajua zile changamoto zimekuwa sawa sawa. So a journey of building a retaining wall is starting because it is one of the journey yenye tutakuwa tunafanya tukishamaliza nini, tukishajenga hii mchanga inarudishwa ndani vizuri, that wall inakuwa iko strong sawa sawa. So we have just started also this outside wall.
Tutakuwa tunajenga hii retaining wall vizuri, fike mpaka hapa juu. Tutawekea client staircase pale. Najua huyu ni kama hata hakuchimba hapo, but itakuwa tunakuwa nataka niwaonyesha, that is why I'm here. You can imagine it is 8 a.m. and I'm already here. Mimi na ule mtu ameandikwa ofisini, we are the same. Yani saa 2 nimeshafika. Taka nitoke hapa niingie pale Vihiga Madira. We have a project there, ile nyumba yetu inaendelea huko. So we are currently also doing another structure there, which is an SQ. It has been amazing journey. Maybe let me show you out here. Ndio nikiingia ndani nikimaliza, people can see the work that we have done here, so that if you can give me an opportunity to work on your project, you can be sure that at the end of the day, as much as you may spend some money, like here our client has really spent good money. Doing a renovation is not a child's play. It is a painful story. It is a story where client anamaliza akilia kwa sababu ai, watu wangu mimi nawaambia ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, inashinda ile ya majembe. It is always tough doing a renovation. Unatoa pesa, unaona sasa we started with windows, tulitoa madirisha zote za hii nyumba tukachoma zingine. Sasa tena tumetoa roof yote, tumefanya wall ndio hiyo tumefanya kujenga, tumefanya sahi plastering, and that plastering ilikuwa tu kitu kidogo tu, but inakula pesa kukula. Why is renovation always expensive? You had already spent on that thing, but a time is coming when you have to do away with it and get a new one. It's always expensive. I will tell you everyone as you watch this video that doing a renovation is always expensive even than building the house itself. You can imagine if I got a chance to work on this house earlier na nijenge venye huwa najenga, niinue nyumba yako vizuri, hata hii mambo ya hapa, hii excavation haingekuwa inatokea, kwa sababu ningekuwa nimeinua hii nyumba. Mimi naangalianga natural state of your land, najenga nayo. So imagine ningekuwa nimejenga vizuri, nikamfanyia roof vizuri, angekuwa narudia hizi vitu. Sawa sawa. So let's all agree that repair is always expensive than any other thing. I know someone will say we want to see the inside of that house, but we are talking a lot. I will just tell you that it's always my business to at least explain so that someone somewhere get to understand why it is crucial to do this and that in construction. Sawa sawa. Maybe let me start by showing you. Tumejaribu tu kushusha hapa, tumeshusha. Ukiangalia sasa ground yetu tumeshusha. Tukiangalia now towards the house, this is our ground. Hata hii itakuwa inashushwa. Wakimaliza hapa watakuwa wanasongesha hii chini so that tukue na nyumba yetu, tukue hii pavement ikuwe hivi, ndio nyumba ikuwe iko maridadi. Sawa sawa. Unaona venye hii iko namna hii. Look, look. Unaona sasa huku excavation ishafanywa, ishatokea vizuri. So what is remaining here is watafanya tu kurudisha hii mchanga kidogo kwa sababu hatujamaliza. Unaona hata huku hawajafanya nini. Wewe, nani amefungua maji? So hii mandizi zitakuwa zinatoka vizuri and then tunatengeneza hapa, tunatengeneza vizuri. Now the next time I come here nitakuwa nawaonyesha now after doing this excavation, because our client is not ready to do the stone pitching or cabros or nini at the moment, because it has been a very hectic journey, and apart from that he also need to work on his house. Sasa hii nyumba iishe, na we are hoping by June hii nyumba tutakuwa tumemalizana nayo, tutakuwa tumefanya gypsum, tumepaka rangi, mambo yake inakuwa sawa sawa sawa. So let me go in niwaonyeshe tu, niwaonyeshe ile kazi imefanyika ndani so that hapa ni nje nilikuwa naonyesha. It has been a process. It's always a process, by the way, doing these things. Most people always see results and say nataka kama hiyo, but they don't see this process yenye tunapitia. Sawa sawa. So let me go in niwaonyeshe tu venye sasa ndani imeshakaa. Of course ukiona hii tumefanya curing. So always essential that tunakufanyia curing tukijenga wall yako. Hata tukitoka kwa site huwa tunaambia client now It is you to continue with that curing, very essential for construction. Sawa sawa. Haya, natoa matope kwa mguu, matope imekuwa hapa mingi, so don't worry. Haya, come with me. This is our veranda, as you can see. Tunaingia hivyo, mambo ndio hiyo imeingia vizuri. Ndio hiyo the bricks that I said the other time, ndio hizo tushajenga pale vizuri. It ensures security of the house. Not that if someone can access here, can go through there na ingie kwa nyumba. It's always expensive, but necessary. Sawa sawa. Haya, let me go. Hapa ni maji wamemwaga mingi juu ya curing. Unajua curing wanarushia zile matofali maji huku, ndio sababu hiyo maji imerudi. Then we have our sitting room here. Look at this sitting room, very very spacious and very nice. The planning of this house is something else. This is one of the plan that if I got opportunity to work on, yeah, and you can see what we have done here. Look at this sitting room, very amazing. Now najua tutakuwa tunafagia hapa ndani vizuri. Hii kuna manini hapa kidogo kwa sababu walimaliza kujenga pale juu jana. Sawa sawa. But this is it. This is our amazing sitting room, as you can see. Ndio hii hapa, iko hapa, imeingiana vizuri sasa. My dear client, once we are done with blundering, I will do skimming so that the junctions, those patches tunaziba. Saa hii unajua ukiangalia unaweza ona, hey, hapa ilikauka na pale haijakauka. It's because hii tumefanya recently. So tukikuja skimming, kazi itakuwa mingi kidogo. Still kazi itakuwa mingi. Someone will ask me why. The reason being, for uniformity lazima hii ukuta nilete watu wapige sandpaper yote, alafu sasa skimming ifanyike. Ndio sandpaper ya skimming ikiendelea, nyumba iko sawa sawa sawa. But our dear client, this is your amazing sitting room. Look at it with two windows there, pale na hapo. You can see we did increase the size of that window and you can see its impact. Inatokea vizuri hapa. Look at it, very amazing. Ndio hiyo. The sitting room is something else. Hii nyumba inaenda kushock the world, eh? Inaenda kuwashtua kidogo because eish, the planning is something else. Yani iko tamu. Sawa sawa. So this is our amazing sitting room. Ndio hiyo hapo, imeingiana hapo vizuri. And then on this side niliwaambia natoa zile curves because the house is somehow short. Nikitaka kusaidia client ndio mtu asijigonge, ilikuwa niweke hizi kona. Unaona kona venye hii inakaa 90 degrees, 90 degrees, so that hata kama atakuwa na nguvu ukiweka pale kambao kanaingia vizuri, but ukifanya tu pia skimming inaingia vizuri. Look at that, how it has come out. That is our dining. This is our dining space with a very nice window. As you eat, you can see outside. Same on this side, tuko na hiyo. And then also here tena nimetoa zile curves, nimetoa zote, tumeweka hivi venye mnaona hapa, and also hapa mnaona hiyo venye imeingia vizuri. And then I come on this side, we have our laundry room here. Let me show you. This is our amazing laundry room. Ndio hiyo hapo, tamu zaidi, very essential on any house. Ndio hiyo imeingiana vizuri hapo. Look at this space, very amazing. And then on this side we have our kitchen. This is our kitchen. Ndio hiyo hapa. So mama anafua hapo na mbio ikitokea kwenda kuzima gasi jikoni unakuja. Please, my dear client, I know you are couple. The other, our mother, usiseme nimesema utaosha nguo. I just said the reason why this plan is interesting is that wacha nirudi hapa nijiexplain. Unajua naweza poteza kazi, naweza kuwa namalizia kazi saa yeye amesema mimi nitaosha nguo, huyo mtu drop him. Just a light joke. So we have a laundry here, and then we have our kitchen here. Look at this kitchen, a very nice one, kadogo kazuri ukikaangalia. So tutakuwa pia tuna the kitchen itakuwa ile ya boards, tutatengeneza na boards kama ile ya Meru. People are waiting. I want you to wait for Meru. I will be there next week to give you a tour, niwaonyeshe ile kazi imefanyika huko. And then on this side we have our pantry, just like a small storage for food. Ndio hiyo hapo, Tamu zaidi. And then we have our rear porch. This is our rear porch. Look at it. Ndio hiyo hapo imeingiana vizuri. As you can see, this is our rear porch. Ndio hiyo, na unaona venye imetokea vizuri. Now you can access outside from here. Sawa sawa. Mambo ndio hiyo, mambo ndio hiyo. People need to see some of this work so that they can trust us with their work tupate kufanya. Sawa sawa. I'm back in the sitting room. Let me take you to bedrooms. We have the house is created in a way that you can access kitchen from here, but also we have a corridor here. That is why I've told you that the planning of this house is something else. Very amazing. Ukiangalia venye nyumba imepangwa vitu zake, tuko hapo na sitting room, tuko na dining, tunakuja huku tunaingia, tuko na bedroom hapa, tuko na laundry, and then we come here, tunakuja hapa tunapata corridor, a very nice one, inakuja inatupatia first bedroom here. This is our first bedroom. Look at that bedroom, very spacious. This house is big. Unaangalia hiyo hii bedroom si mchezo, na wardrobe ilipangiwa mahali pake, hatujaongelea hapo. So ndio hii hapa, as you can see, very amazing. Sawa sawa, with a good window there. And then I come on this side, we have a washroom here, very amazing, iko hapa, hand wash yake itakuwa hapa. This is our common washroom. Look at it, ndio hiyo. And then we come here, the second bedroom is also here, very spacious as you can see. Tuko hapa na nini yake, alafu mambo ndio hiyo, the window is there. Sawa sawa. So you can see this house is coming out nice. And I promise you, the day I will do skimming in this house, because skimming will now give me that uniformity, everyone will agree with me that really we did a good work. As much as it has been a painful journey to our client, but it is one of the things that you can ever do. Na ufurahie mwisho wa siku. Sawa sawa. So this is our master bedroom, also very spacious, mzuri sana. Unaipangia, unasema kitanda unataka ikuwe hapa, and you have all the amenities here. It is en suite, of course. When I say amenities, tuko na washroom hapa. Mambo iko tu sawa sawa hapa. You look at it, very amazing, very encouraging, and to our client, I think this is one of the plan that was well thought. Sawa sawa. So it has been a journey, a painful journey to our client. However, with Isaac's Insights, chances of kuvuta machozi is always there, are always high. Tunajaribu kuvuta machozi na tunarudisha mambo yako, lile kicheko chako tunajaribu kukirudisha. Our client, when you look at this today, it's a different house. You look at the height. Now, when we are doing our ceiling, just imagine where it is going to be. I think tukimaliza blundering, tuanze hiyo mambo ingine, client will be able now to see this house. But I'm sure he's also seeing, because the work we have done here, or we are doing here with my team, is just excellent. I know someone will say, "Na wewe unafanya saa ngapi na hukuangi site?" But you have seen the fundis that are here are not the one who started and are not the one who did the roof. And they are not, wao wakimaliza hiyo retaining wall, nitakuwa naambia, "Shh, another team will be coming." So the only person with the idea of what is happening or what next is me. Sasa naweza sema ni mimi na nini na mafundi naleta, najua sasa sahii najua nani atakuwa anakuja, akuja afanye hiyo blundering vizuri. Akishamaliza twende next, twende kwa next stage. Nilete wale wenye wanakuja and I show them our client want this and this and this, and that is my main role. People always admire to call me a contractor. Others call me an engineer. But my main role on your project is ensuring that your dream is achieved. Sawa sawa. And maybe you want your child to go and study what I'm doing. The best course or the course that he or she will pursue Is called building and construction technology. Sawa sawa, you get to understand mpangilio ya kazi. Sawa sawa, unajua contractor ni wale wanaweka tu pesa kwa biashara, wako na engineers, wako na nini, wako na nini. Hata yeye ukimshtua tu muulize, haya, hii kwa nini imewekwa hapa? Contractor yeye hata anaweza kosa kujua. But for me, I come on your ground as much as I'm in charge of that project, but I also understand what you want, and that is what I chase. I chase what you want. I will be your representative to ensure that whatever you want is achieved. And also, I come in with the understanding of everything. Yani ni nini inapaswa kufanyika. Kama hapa ukiniambia naweza angalia hii nyumba inakunywa maji, what can we do? I can sit down and highlight, nikwambie hii tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, sawa sawa, na mambo yako inakuwa sawa sawa. It is always a beautiful journey. Construction is one journey, or is one of the things that I love most. I do it sana, tunafanya kazi sana. People have seen us working, and it is always an amazing things that I always do in my life. That is why kila siku nikiamka lazima nifikirie nitaambia nini watu, sawa sawa, na pia niangalie ni nini pia tunaendelea kufanya so that everything is in order, sawa sawa. Good people, up to there I will say thank you. Thank you for always supporting Isaac's Insights, because it is because of your support that you see me nikiwa na bidii, nikiwa wa kujituma at least kila siku kuhakikisha we are meeting people's needs. Sawa sawa. So I don't take it for granted. I just pray to God awabariki so that whoever is watching this video, I can also get that money and that courage of calling me and telling me that, Isaac, it is my turn. Come, we build home. So my prayers each and every day is that we are almost 38,000 Kenyans subscribers. Sawa sawa, almost 38,000 Kenyans. My prayer is that before I die, I build for each and every one of you. Na kama umeshajenga, nijengee mtoto yako. Sawa sawa. So my prayer, na Mungu akisikia, ni awabariki na nyinyi wale wanaona hii video, hizi video zangu, so that mbarikiwe. You can imagine nikijengea tu watu 38,000. Si Guinness Book of Record nitaingia. So people, let's work hard, let's pray to God that atufungulie njia, atupatie nguvu, atupatie pia ujasiri, because we have people who are watching Isaac's Insights now. We have people who are watching Isaac's Insights now, but they don't have that courage. Hawana ile ujasiri ya ku reach out. So they start their project, wanajua Isaac's Insights, but someone else convinces them. Anawaambia, hapana, wachana na watu wa YouTube, wewe kuja tufanye hivi na hivi. Huyo mtu anaenda anakuchapia foundation chini. Foundation yako inakuwa kwa ground ya chini kabisa. And you know, I told the people the reason why fundis do that is because anataka kusave pesa. We ukiinua nyumba venye huwa nainua, natumianga pesa kuhakikisha backfilling imefanyika na hiyo ukuta imejengwa. So you will find that someone is charging the same. Let's say a 3-bedroom house, someone is charging you 150 that I always charge, or 160, si ndio? Or 180 or 200. But anaweka foundation yako chini. Inamaanisha yeye anajaribu kusave nini? Kusave pesa ili yeye ajinufaishe yeye kibinafsi. Mimi ndoto yangu kubwa ni kujengea watu wengi na kuwajengea vizuri. Hata nikipata tu shilingi 10, even if I get on your project, mimi profit yangu ikuwe 10,000, I'm very contented kwa sababu wewe umeridhika na nyumba yako imefanyika vizuri, because I know the painful story of renovations. I know how it pains a client kukua unafanya unarudia kama huyu hapa. You can imagine the pain. Let me tell you, Madirisha zenye alikuwa amechomewa hapa ametoa. Mabati alikuwa amenunua zimeenda tu hivyo. Mbao zikaenda hivyo. Nimefanya kuongeza hizo mawe, amelipa leba na amenunua hizo mawe zenye mnaona, si ndio? Na si mawe peke yake, you buy the sand, you buy cement, you buy what, hizo vitu zote za ujenzi. Tunaanza kufanya hizi vitu zote na inakuwa very painful. Sawa sawa. So I understand that pain. I understand that burden that comes with the renovation, the painful story of renovation. So whenever I am on your project, I ensure that at least we are doing the right thing to avoid cases of renovation and so and so and so. So, because when we do it right, then it will be cheap to you. So it will be cheap at the end and you will be contented. So when I say that I pray, nyinyi wote mpate, you can imagine now, let me tell you, let's say I make 10,000 profit on your project. Aya, niko kwa video nitakupigia. When I say I'm praying at least kila mtu apate kazi, apate pesa na niite nimjengee. You are 38,000 of you. 38,000 of you. If each and every one of you atanipatia project, I don't look it in terms of profit, by the way. I look it how busy I will be. Na inaweza nimaliza, inaweza nipeleka mpaka nifikishe miaka 60 nikiwa nimekuwa mtu busy. Unaona kukua busy is always na hizo, hey, na unajua nishaanza kuwapea stories za jaba, but you see, 38,000 people. Unaona tu hata ukimultiply na 365, 365 in a year, naweza fanya miaka 104 kama nafanyia kila mtu kila siku nyumba yake. Nitafanya miaka 104. 104 years hata sitakuwa. By God's grace, Mungu akipenda, mimi ni mtu wa miaka 80. Miaka 80 na nina exit stage. And not 80, 80 living. Working ikienda sana inafaa ikuwe 65 so that I also exit stage, other people come in. Sawa sawa. Yaani retirement yangu inafaa ikuwe tu kama ya mtu anafanyia serikali. So that those other remaining years ninakuwa wa kukula sasa ile tulitafuta. Sawa sawa. Wow, nimeingia kwa stories zenye hazi make sense, but it is a good way of looking at life. Ni kitu mzuri ukiwa unaishi, lazima ukuwe unaangalia mbele, unaona ungependa. Mungu ako na kila kitu amepanga yenye sisi hatujui, lakini we mwenyewe una matamanio gani? Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, ndio upate hiyo ujasiri ya kuita Isaac's Insights. Just pray to God. Ask him the way Abraham prayed. Ye Abraham aliambiwa, niko na kazi na wewe, nataka unifanyie kazi fulani. I want you to sacrifice your only son, who is now me, Isaac. And Abraham was easy to go and do so. But when he went to that mountain, akakaa hivi anainua kisu, God called him again and said, look on your, ilikuwa left ama right, you will see. Unajua sasa wa pastors, I think you can join us. Sawa sawa. So it is, I'm saying that ask God to show you what to use to build that beautiful home for your mother. Ask God to show you the sling that you are going to use to build that beautiful home for your family. Whichever budget that you have, start with it. God is there. He will probably show you that sling to use, that sheep to use. Ufanye nini? Ujengee familia yako na ubadilishe nyumbani kwenu. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.